Hii ni DUNIANI Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Wakati wa Marekani wanaendelea kuomboleza kifo cha jaji wa mahakama kuu, wanasiasa wanavutana juu ya kumteua atakayechukua nafasi yake. Watu 10 wauawa usiku wa kuamkia leo katika mji wa Beni, DRC, na kundi linalodhaniwa kuwa ni ADF. Sudan yatuma maafisa wake katika nchi za Falme za Kiarabu kushauriana na maafisa wa Marekani wakati inataka iondolewe katika orodha ya Marekani ya nchi zinazofadhili ugaidi. Hujambo, ni Jumatatu Septemba 21 mwaka huu wa 2020. Kama kawaida studioni ni mimi Mary Mgawe, niko tayari kabisa kukuarifu habari mbalimbali zinazojiri ulimwenguni. Tunaanza na taarifa kuhusu Wamarekani wakiendelea kuomboleza kifo cha jaji wa mahakama ya juu Ruth Bader Ginsburg aliyefariki siku ya Ijumaa. Wanasiasa wa vyama viwili vikuu wanabishana juu ya wakati gani mwafaka kumteua jaji mwingine kuchukua nafasi ya mtetezi huyu mkuu wa haki za wanawake na usawa wa jinsia. Rais Donald Trump amesema atateua mtu atakayechukua nafasi yake wiki hii, huku mgombea wa chama cha Democratic Joe Biden akipinga jambo hilo na kusema utaratibu ufanyike baada ya uchaguzi mkuu. Abdu Shakur Abud anafuatilia taarifa hii na hapa anatuarifu.
Mara tu baada ya kifo cha Ruth Bader Ginsburg kutangazwa siku ya Ijumaa, maelfu ya Wamarekani wamekuwa wakikusanyika nje ya jengo la mahakama kuu wakiweka maua na kuandika maoni yao kufuatia kifo cha shujaa huyo wa kutetea haki za wanawake na haki za kijinsia baada ya kutumikia mahakama ya juu ya taifa kwa miaka 27. Rais Donald Trump akiwa katika kampeni yake mwishoni mwa wiki amesema atamteua mwanamke wiki hii kuchukua nafasi hiyo. Wademokrat wanasema ni lazima kusubiri hadi baada ya kuapishwa kwa rais mpya mwezi Januari mwakani ili kumteua jaji mpya kama alivyofanya mnamo mwaka wa mwisho utawala wa Barack Obama pale Republicans walipokataa kuidhinisha uteuzi wake. Spika wa baraza la wawakilishi Nancy Pelosi aliyeweka shada la maua mwishoni mwa wiki nje ya mahakama kuu katika eneo ambalo limegeuka kuwa makumbusho, amesema Wademokrat wanatafakari juu ya mipango ya kujaribu kusitisha uteuzi wa rais kwenye baraza la Senate.
Well, we have our options. We have arrows in our quiver that I'm not about to discuss right now.
Tuna mambo kadhaa wa kadha tunaweza kufanya.
But the fact is, we have a big challenge in our country.
Sitaki kuyazungumzia hapa hivi sasa, lakini ukweli ni kwamba tuna changamoto kubwa katika taifa letu.
This president has threatened to not even accept the results of the election with statements that he and his henchmen have made.
Huyu rais ametishia hata kutokubali matokeo ya uchaguzi kwa taarifa ambazo yeye na washirika wake wametoa.
So right now, our main goal, and I think Ruth Bader Ginsburg would want that to be, would be to protect the integrity of the election as we protect the American people from the coronavirus.
Kwa hiyo hivi sasa lengo letu kuu, na ninadhani Ruth Bader Ginsburg angelipenda kufanya, ni kulinda uhakika wa uchaguzi wetu tunapowalinda Wamarekani kutokana na virusi vya korona.
Pelosi na Joe Biden anayegombania kiti cha rais wakati wa uchaguzi wa Novemba 3 wanaambatanisha vita vya mahakama kuu pamoja na jinsi taifa lilivyokabiliana na janga la korona. Na vita vimekuwa vikali zaidi kwa sababu mahakama hii ya juu inatarajiwa kuanza kujadili juu ya kuondolewa au la sheria muhimu ya huduma za afya maarufu Obamacare.
The president is rushing to make some kind of a decision because November 10th is when the oral arguments begin on the Affordable Care Act.
Kwa hivyo rais anaharakisha mambo ili uamuzi wa aina fulani uchukuliwe, kwa sababu ni Novemba 10 ndipo hoja zinaanza kusikilizwa juu ya sheria ya huduma za afya.
He doesn't want to crush the virus. He wants to crush the Affordable Care Act.
Hataki kuangamiza virusi, anataka kuangamiza huduma za afya.
Wa Republicans wanasema kiti hicho cha mahakama ni muhimu katika kuimarisha uhuru wa kuabudu na masuala mengine muhimu kwa wahafidhina kama vile uhuru wa kumiliki bunduki, uhuru wa kujieleza na kadhalika. Ted Cruz, senator Mrepublican kutoka Texas, anasema ni muhimu kumteua hakimu atakayeheshimu haki za katiba.
You look for a proven record of has this individual stood up for the Constitution, defended free speech, defended religious liberty, defended the Second Amendment, and have they suffered the slings and arrows?
Unaangalia rekodi ya ikiwa huyu mtu ametetea katiba ilivyo, amelinda haki ya kujieleza, amelinda haki ya kuabudu na kulinda haki ya kumiliki bunduki.
Has the press criticized them?
Je, vyombo vya habari vimemkosoa na ameweza kujitetea?
Has the press attacked them, and have they stood strong?
Wademokrats na Warepublicans wanakubaliana kwamba huenda kukawa na ugomvi juu ya matokeo ya uchaguzi wa rais na huenda uamuzi ukachukuliwa na mahakama hiyo ya juu ya taifa kama ilivyotokea mwaka 2000, na ndiyo maana kuna ugomvi mkubwa sasa kuhusiana na uteuzi huo wa mahakama.
Kilicho wazi hivi sasa, kuna tukio jipya katika jukwaa la kisiasa lenye utata mkubwa mnamo uchaguzi wa rais, ambapo pande zote zinakubali jambo hilo lina athari kubwa kwa nchi nzima. Abdu Shakur Abud, Sauti America.
Tukielekea huko Beni, Kivu Kaskazini mashariki mwa Kongo, watu 10 wameuawa usiku wa kuamkia leo na watu wanaodhaniwa kuwa ni wanamgambo wa ADF. Waasi hao walichoma nyumba moto na kupora mali za wananchi. Austere Malivika anaripoti zaidi kutoka Goma.
Ni katika mji huu mdogo wa Mbau, kilomita zaidi ya 20 kaskazini mwa mji wa Beni, ndipo watu 10 wameuliwa na nyumba kuchomwa moto pamoja na pikipiki na watu wanaodhaniwa kuwa ni waasi wa ADF usiku wa leo.
Kwa jumla tunapoteza watu 10, na ndani hao watu 10 hapa kungambo ya kwetu Bupiri tunapoteza mzee Ngendi na watoto wake vile wanabebewa.
Kavuluta Sipilie hapa Mbau, yeye alinusurika mauaji hayo kwa saa za usiku, nyumba zao zikuchomwa moto na mkewe pamoja na watoto wamekufa katika mauaji ya leo.
Bibi yangu na mdogo yangu na mtoto yangu na bachekulu wangu mbili.
Tukio hilo limejitukiza leo usiku tarehe 21 ikiwa siku ya amani duniani, wananchi wa Beni wakisema kwamba amani imekuwa vigumu kwao, sasa wamechoshwa kuzungumzia amani kwa muda mrefu bila mafanikio. Beni ambako wiki iliyopita vijana wa kundi la Lucha waliandamana hadi ofisi ya meya wakiomba serikali iwaruhusu kuwasaka waasi katika misitu ya Beni, kwani serikali pamoja na MONUSCO wameshindwa kulinda wananchi wao wa Beni.
Na wanakuja kutuua ili wabakie na udongo wetu na kutufukuza kwetu. Ndio maana tumesema hatutaendelea kungojelea government ambayo kabisa inaonekana kama haifanye kazi.
Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Sudan imetuma ujumbe wa hali ya juu katika nchi za Falme za Kiarabu kwa ajili ya mashauriano na maafisa wa Marekani, wakati nchi hiyo inataka iondolewe katika orodha ya Marekani ya nchi zinazofadhili ugaidi. Ujumbe wa Sudan unaongozwa na kiongozi wa nchi hiyo Jenerali Abdel Fattah al-Burhan. Marekani iliweka Sudan katika orodha hiyo mwaka 1993 wakati ikisaidia wanamgambo wa Kiislamu wenye msimamo mkali akiwemo Osama bin Laden aliyeishi nchini humo kwa miaka 5. Kama sehemu ya mashauriano, Marekani imetaka Sudan kulipa zaidi ya dola milioni 300 za fidia kwa familia zilizoathiriwa na mashambulizi ya kigaidi. Serikali ya Marekani pia inaishawishi Sudan kurekebisha uhusiano wake na Israel. Mwezi Agosti, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo alielezea suala la kurekebisha uhusiano wa nchi hizo mbili wakati alipotembelea Khartoum. Hata hivyo, waziri mkuu wa Sudan Abdalla Hamdok alisema serikali yake haina uwezo wa kufanya hivyo na hatua kama hiyo inatakiwa ichukuliwe baada ya kumalizika utawala wa mpito na kufanyika uchaguzi mkuu uliopangwa mwaka 2022. Pompeo alikuwa katika ziara ya kieneo kama sehemu ya kushawishi nchi zaidi za Kiarabu kuwa na ushirikiano mzuri na Israel.
Russia imeanza mazoezi makubwa ya kijeshi ya mwaka 2020 yatakayodumu wiki nzima. Kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Russia, shabaha kubwa ya mazoezi hayo yatakuwa namna ya kukabiliana na makombora na mashambulizi ya kutoka angani. Mazoezi hayo yatafanyika katika sehemu kadhaa zinazotumika kutekeleza mashambulizi ya angani na viwanja vya ndege vya kivita kusini mwa Russia. Wizara ya Ulinzi imesema kwamba mazoezi hayo yatahusisha wanajeshi 80,000, wengine wakitokea Armenia, Belarus, China, Myanmar na Pakistan, na kufuatiliwa na wawakilishi kutoka nchi zingine ikiwemo Iran. China imesisitiza usemi wake kuhusu Taiwan, ikisema kwamba msaada wowote utakaotolewa kuunga uhuru wa nchi hiyo utafeli kabisa na kutishia kujibu kwa kiwango sawa ziara ya kidiplomasia ya Marekani kwenye kisiwa hicho. Taiwan imekuwa na utawala tofauti na China tangu kumalizika kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe mwaka 1949, lakini Beijing inachukulia kisiwa hicho kuwa sehemu ya mipaka yake ikisubiri kujiunga rasmi. Kisiwa hicho kina uhusiano na Marekani Ambayo imeahidi msaada wa kijeshi na imekuwa ikituma wajumbe wake kwa mazungumzo na utawala wake kwa miezi kadhaa. Wizara ya mambo ya nje ya China imesema kwamba ziara ya wajumbe wa Marekani kwenye kisiwa hicho ni uchokozi wa kisiasa. Watu 10 wamefariki na 25 kunaswa chini ya mabaki ya jengo la ghorofa tatu lililokuwa likitumika kwa makazi ya watu baada ya kuanguka magharibi mwa India. Ajali hiyo katika mji wa Bhiwandi karibu na mji mkuu wa kibiashara wa Mumbai imetokea saa 9 usiku saa za India. Watu 19 wameokolewa wakiwemo watoto wawili wenye umri wa miaka 4 na 7. Maafisa wa uokoaji wanatumia mbwa wa kunusa kuwatafuta kati ya watu 20 na 25 wanaoaminika kunaswa chini ya mabaki ya jengo hilo. Zaidi ya wafanyikazi 40 wa kutoa msaada wa dharura wanahusika katika kutafuta manusura. Sababu ya jengo hilo kuporomoka haijajulikana, lakini matukio ya majengo kuanguka nchini India wakati wa mvua kali ya Septemba ni kawaida. Idadi kubwa ya majengo ambayo huanguka yamezeeka. Na kasri kubwa nchini India la Taj Mahal limefunguliwa kwa watalii, ikiwa ni ishara ya kufunguliwa kwa shughuli za kibiashara nchini humo licha ya ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona nchini India. India yenye idadi ya watu bilioni 1.3 na ambayo miji yake imejaa watu kupindukia imerekodi zaidi ya visa milioni 5 vya maambukizi ya virusi vya korona na kukaribia Marekani. Nchi hiyo huripoti visa 100,000 vya maambukizi ya virusi vya korona na vifo 1,000 kila siku. Waziri Mkuu Narendra Modi ameanza kulegeza masharti ya kukabiliana na ongezeko la maambukizi baada ya janga la korona kuathiri maisha ya mamilioni ya watu kiuchumi.
Naam, na viongozi wa dunia watakutana kwa njia ya video wiki hii katika mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, huku zaidi ya kesi milioni 30 za COVID-19 zikiwa zimethibitishwa kote duniani. Virusi kwa hakika ni ajenda ya juu katika kikao hichi. Harrison Kamau anasimulia zaidi.
Viongozi wa ulimwengu hawatakuweko huko New York kutokana na janga la virusi vya korona. Badala yake watapeleka ujumbe wa video. Wengi huenda wakalenga matatizo ya uchumi na afya yaliyosababishwa na virusi hivyo.
The COVID-19 pandemic,
Janga la COVID ni mzozo ambao ni wa aina yake katika maisha yetu, na hivyo hivi sasa kikao cha Baraza Kuu kitakuwa tofauti na vingine vilivyopita. Tuna mpango kamili na athari ni kubwa.
Wakati wanasayansi wanafanya kazi kupata chanjo, viongozi watakuwa na kikao kwa njia ya mtandao hapo Septemba 30 kujadili njia za kuharakisha maendeleo ya upatikanaji wa chanjo salama inayofaa na ambayo inaweza kufikiwa na watu wote kote duniani. Pia watalenga juu ya umuhimu wa kufufua uchumi, ambapo watazungumzia ukosefu wa usawa ulimwenguni. Ni swala endelevu la kujadili kwa kina, pia kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa.
the world is
Dunia inateketea. Juhudi za kuifufua ni fursa yetu ya kuwa katika njia sahihi ya kuzima moto huo.
recovery is our chance to get and recovery is our chance to get on track
Kinyume na mikutano ya ana kwa ana katika miaka iliyopita, mkutano wa aina hii kwa njia ya mtandao kwa hakika ni mkusanyiko ambao umepelekea idadi kubwa ya marais, mawaziri wakuu, wafalme kuhudhuria, huku zaidi ya taarifa 170 za video zikiwasilishwa. Umoja wa Mataifa unatumia kanuni kali za COVID-19. Ni mjumbe mmoja tu kutoka kila nchi ambaye ataruhusiwa katika ukumbi wa mkutano mkuu wakati wa kikao cha mwaka huu. Rais Donald Trump anatarajiwa kutoa mojawapo ya hotuba ambazo zinasubiriwa kwa hamu kubwa. Wachambuzi wanatarajia kuwa Trump atalenga mafanikio yake ya ndani na kutoa matamshi dhidi ya China.
I think that President Trump
Nadhani Rais Trump atachukua fursa hii kuishambulia China kwa jukumu lake kwa COVID na pia kuilaumu WHO kwa kushindwa kudhibiti ugonjwa huu.
Trump huenda pia akalenga Iran, akidai kwamba Washington imechochea kurejeshwa kwa vikwazo vya Umoja wa Mataifa kwa Teheran, maoni ambao baadhi ya mataifa wanachama wanakubaliana nayo. Kutakuwa pia na mikutano ya pembeni kwa njia ya kimitandao kuhusu mzozo wa Libya na kuiunga mkono Lebanon baada ya mlipuko wa Agosti 4 katika bandari ya Beirut. Mwaka huu pia unaadhimisha miaka 75 ya Umoja wa Mataifa. Sherehe za maadhimisho hayo zimeahirishwa kwa sababu taasisi hiyo ya dunia inalenga katika kukabiliana na janga la virusi vya corona. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Tutarejea hapa hapa baada ya tangazo hili.
Barabara kabisa. Ni sehemu ya pili ya matangazo yetu kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Kampeni kuelekea uchaguzi mkuu nchini Tanzania zimeingia juma la 4 hii leo, huku wagombea wa nafasi na vyama mbalimbali nchini humo wakizunguka huku na kule kwa ajili ya kunadi sera zao. Mwishoni mwa juma, chama tawala CCM na vyama vikuu vya upinzani Chadema na ACT Wazalendo huko visiwani Zanzibar vimeelezea kampeni zao. Idi Uwesu na maelezo zaidi katika kampeni za uchaguzi mkuu nchini Tanzania.
Ni siku 36 pekee zimesalia kabla ya Watanzania kwenda kufanya maamuzi ya kupata viongozi watakaoongoza taifa hili kwa miaka 5 ijayo. Kila chama kinaendelea kuwashawishi wananchi, huku vyama viwili pinzani CCM na Chadema kwa Tanzania bara vikipishana mikoa ya kaskazini magharibi. Rais John Magufuli, baada ya kuwa na ugeni wa rais wa Burundi huko Kigoma mwishoni mwa juma lililopita, leo ameendelea na kampeni zake mkoani Tabora. Akiwa Urambo, Rais Magufuli amewaomba kura wananchi na kueleza kwa nini CCM liwe chaguo lao.
Mnaambiwa yatatengenezwa majimbo, Tanzania itagawanywa. Ni chama fulani kina sera yake hiyo ya kuigawanya Tanzania katika majimbo ya utawala. Ukishatengeneza majimbo ya utawala katika nchi, huo ndio mwanzo wa mfarakano, kwa sababu kila jimbo litakuwa linajitegemea lenyewe. Likiwa masikini litakuwa masikini wa kutupwa. Nyerere alipokuwa akiomba uhuru wa taifa hili, angeligawa kwenye majimbo, tusingekuwa tuko hapa.
Kwa mgombea urais wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu, ambaye mwishoni mwa juma amefanya kampeni zake Kibondo mkoani Kigoma, uhuru, haki na maendeleo ndiyo msingi utakaobeba uongozi wake na kuwataka wanakibondo kuchagua mabadiliko.
Nchi hii wananchi wetu hawana uhuru tena. Ndiyo maana ilani ya uchaguzi mkuu huu ya Chadema inazungumzia uhuru, haki na maendeleo ya watu. Nchi hii haina haki tena.
Kwingineko visiwani Zanzibar, Seif Sharif Hamad wa ACT Wazalendo ameendelea na kampeni zake, ambapo mwishoni mwa juma lililopita amerudi Unguja na kufanya kampeni huko Michenzani, huku akiahidi ujenzi wa miundombinu ya kisasa na kupanua bandari ya Zanzibar. Naye mpinzani wake mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Hussein Mwinyi, yeye ameweka kambi huko Nungwi Unguja na kuahidi kushughulikia migogoro ya ardhi na kero ya maji katika maeneo hayo.
Kwa 72% katika maeneo ya vijiji. Ninaambiwa kwamba migogoro ya ardhi hasa katika maeneo ya uwekezaji, kumekuwa na tatizo la baadhi ya wawekezaji kushirikiana na baadhi ya viongozi kuwapora wananchi ardhi zao bila kuwapatia fidia stahiki.
Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Haya, kila laheri Tanzania. Hakika siku 36 sio nyingi, ni chache. Tutasubiri kuona nani ataibuka kidedea katika uchaguzi mkuu mwaka huu. Idadi ya watu wanaokufa kutokana na maambukizi ya virusi vya korona nchini Marekani imefikia 200,000 leo Jumatatu, mara mbili zaidi ya idadi ya vifo nchini India, ambayo ni ya pili kuripoti idadi kubwa ya vifo vya korona. Kwa mujibu wa utafiti wa shirika la habari la Reuters, hapa Marekani kwa wiki inapoteza takriban maisha ya watu 800 kila siku kutokana na virusi vya korona. Lakini idadi hiyo ni ndogo ikilinganishwa na ile 2806 iliyokuwepo awali wakati maambukizi yalipokuwa juu mwezi Aprili. Mkurugenzi wa kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa CDC hivi karibuni aliambia bunge kwamba uvaaji wa barakoa ungeweza kuzuia maambukizi kuliko chanjo ambayo ingetolewa pengine katikati ya mwaka 2021. Taasisi ya afya ya Washington inabashiri kwamba idadi ya vifo vya korona itafikia 378,000 mwishoni mwa mwaka huu, huku idadi ya vifo kila siku ikiwa 3,000 kwa siku. Zaidi ya 70% ya wale waliopoteza maisha yao Marekani na virusi hivi ilikuwa ni watu wenye umri wa zaidi ya miaka 65 kwa mujibu wa data za CDC.
Vifo vya mamia ya tembo nchini Botswana mwaka huu vilishtua wana mazingira, vilisababishwa na sumu ya vijidudu kwenye maji inayojulikana kama cyanobacteria, maafisa wamesema leo. Cyril Taolo, kaimu mkurugenzi wa idara ya wanyamapori na hifadhi ya mbuga, ameuambia mkutano wa waandishi wa habari kwamba idadi ya vifo vya tembo imeongezeka na kufikia 330 kutoka 281 tangu ilivyoripotiwa mwezi Julai. Afisa wa wanyama amesema idadi hiyo, Madi Ruban, aliuambia mkutano huo pia bado kuna maswali mengi yanayotakiwa kujibiwa. Botswana ina takriban theluthi tatu ya wingi wa tembo katika bara la Afrika ikiwa na idadi ya tembo 130,000. Wawindaji haramu waliondolewa kama ndio sababu ya vifo vya tembo kwa kuwa pembe zao hazikuguswa. Tutupie jicho taarifa nyingine, huku mataifa mbalimbali ya Afrika yakiwa yanachukua hatua za kufungua uchumi wao kwa awamu kutokana na ripoti ya maambukizi ya COVID-19 kupungua. Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya yuko pwani kwa ziara isiyo rasmi kukagua miradi inayotekelezwa na serikali yake. Tunaungana na ripota wetu Collins Adede kutoka Mombasa.
Miongoni mwa miradi ambayo Rais Uhuru Kenyatta amekagua ni pamoja na daraja linaloelea juu ya maji baharini kwa gharama ya dola milioni 19. Daraja hilo la umbali wa kilomita 1.5 linatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwaka huu ili kurahisisha uchukuzi kati ya Mombasa kisiwani na Pwani Kusini, eneo linalounganisha Kenya na Tanzania. Pantoni zitatumiwa kubeba magari na mizigo. Akiandamana na gavana wa Mombasa, Rais Kenyatta pia alitembelea eneo la Liwatoni kunakojengwa bandari mpya ya uvuvi ili kuimarisha uchumi wa baharini.
Mwananchi ambaye anakaa upande ya Likoni, si ndio, atakuwa anaweza kuvuka na kufika Liwatoni bila kugojea feri. Tunaelewana? So sasa hutakuwa unaandaliwa mambo yako kwa ati saa ya feri ni saa ngapi. Ni wewe masaa yako na kazi yako ikifika unavuka. Ile itatusimamisha kidogo, labda ni meli ikipita.
Hapa Rais Uhuru Kenyatta anaonekana akisafiri kwa mashua kuelekea kituo kipya cha mafuta Kipevu mara tu baada ya kukutana na wafanyabiashara wadogo wadogo. Kituo hicho kinachojengwa kwa gharama ya dola milioni 400 kitakuwa na uwezo wa kuhifadhi tani 200,000 za mafuta na bidhaa zingine za petroli kutoka mataifa ya kigeni au hata kutoka Kenya. Gati hiyo ina uwezo wa kupokea gesi ya kupikia. Rais Uhuru Kenyatta akiwa ndiye kamanda mkuu wa jeshi la taifa la Kenya alitembelea kambi ya jeshi ya Mtongwe ambako kunajengwa kiwanda cha meli. Ziara yake inajiri wakati ambapo joto la kisiasa limeanza kupanda baina ya wanasiasa wanaounga mkono serikali ya Jubilee na wanasiasa wa upinzani. Collins Liberty Adede, VOA, Mombasa.
Nam, karibu katika kona ya michezo. Jina langu ni Sunday Shomari na moja kwa moja basi tunaanza ligi ya Uingereza, Premier League, ambapo mechi kati ya mabingwa wa zamani Manchester City na Wolves itaendelea kama ilivyopangwa siku ya Jumatatu licha ya mchezaji Ilkay Gundogan kukutwa na virusi vya korona. Mchezaji huyu wa kiungo atajitenga kwa siku 10 baada ya kuwa mchezaji wa tatu wa Manchester City kukutwa na virusi hivyo, ambapo wengine ni Riyad Mahrez na Aymeric Laporte. Taarifa ya timu hiyo hii leo ilisema Manchester City inathibitisha kwamba Ilkay Gundogan amekutwa na COVID-19 na Ilkay sasa anajitenga kwa kipindi cha siku 10 kwa mujibu wa itifaki ya ligi kuu na serikali ya Uingereza juu ya karantini. Na sasa basi tuelekee katika ligi ya mpira wa kikapu hapa Marekani, NBA. Alikuwa ni mchezaji Anthony Davis aliyewatoa kimasomaso LA Lakers baada ya kupiga pointi tatu muhimu kunako katika sekunde ya mwisho mchezo wao dhidi ya Denver Nuggets na kuipatia timu yake ushindi kwa jumla pointi 105 kwa 103 siku ya Jumapili usiku. Na sasa basi wanaongoza kwa michezo 2-0 katika fainali za kanda ya Magharibi. Davis alimaliza mchezo huo kwa kupachika pointi 31 akiwa amekushapachika 22 kati ya hizo katika nusu ya pili na kuepusha timu yake kushindwa na Denver Nuggets. Na kunako dakika za mwisho mambo yangeweza kubadilika, lakini wakati huo King LeBron James alipachika pointi 20 katika nusu ya kwanza na kumaliza na jumla ya pointi 26 na rebound 11. Kwa upande wa Nuggets walikuwa nyuma kwa pointi 16, lakini walirudi baada ya mchezaji hatari Nikola Jokic kupata jumla ya pointi 11 mfululizo, ikiwa pamoja na kikapu kilichowapa uongozi wa pointi 103 kwa 102, huku kukiwa zimebaki sekunde 20 kwa mchezo huo kumalizika. Na mchezo wa tatu ni siku ya Jumanne usiku. Mambo yatakuwa mazito kweli kweli. Na sasa tuelekee katika mchezo wa golf. Mchezaji Bryson DeChambeau ameshinda michuano ya US Open ikiwa ni ushindi wake wa kwanza wa michuano mikubwa kwa mchezaji huyo aliyepewa jina la utani mwanasayansi siku ya Jumapili. Amekuwa ni mtu wa tatu katika historia ya kushinda michuano ya NCAA Amateur na US Open, na wengine walioweka rekodi hiyo wakiwa ni Jack Nicklaus na Tiger Woods. Mchezaji Matthew Wolff alikuwa akijaribu kuweka rekodi ya kuwa bingwa mdogo zaidi wa US Open tangu Bobby Jones mwaka 1923 na mdogo zaidi kushinda shindano lolote tangu Tiger Woods kushinda mwaka 97 ikiwa na miaka 21. Aliongoza dhidi ya DeChambeau kwa mapigo mawili wakiingia raundi ya mwisho, lakini DeChambeau alifanikiwa kuibuka mshindi akithibitisha yeye ni mwanasayansi kweli kweli. Na sasa basi tuelekee katika tennis. Mchezaji machachari Novak Djokovic alisogea hatua moja zaidi kukaribia kuvunja rekodi 36 ya kombe la ATP Masters 1000. Mchezaji huyu nambari 1 duniani alimshinda Casper Ruud katika michuano ya nusu fainali ya Italian Open wakati akijaribu kumaliza ukame wa miaka 5 huko Roma, Italia. Djokovic atakutana na Diego Schwartzman katika fainali. Na kwa upande wake Diego, baada ya kumbwaga bingwa mara 9 wa Italian Open Rafael Nadal, kijana huyo wa Argentina alimtoa Denis Shapovalov wa Canada katika nusu fainali iliyokuwa ndefu. Ilimchukua Schwartzman saa 3 na dakika 15 ili kuweza kuingia fainali ya Masters 1000. Na kwingineko, mchezaji wa kimataifa wa Chile Arturo Vidal anatarajiwa kukamilisha uhamisho wake kutoka Barcelona kuelekea Inter Milan hii leo baada ya kuingia Italia mwishoni mwa juma. Klabu hizo mbili zimekubaliana ada ya awali ya uhamisho wa euro milioni 1 kwa mchezaji huyo wa kimataifa wa Chile mwenye umri wa miaka 33. Vidal aliuzwa kwa Bayern Munich 2015 kabla ya kuhamia Barcelona miaka mitatu baadaye. Timu ya Barcelona ilishinda taji la ligi ya Hispania Primera katika msimu wake wa kwanza, lakini imejikuta bila kombe katika msimu wa 2019 na 20 ambao ilisababisha Ronald Koeman kurudi Camp Nou na kuondoka kwa Vidal. Wakati huo huo, vyombo vya habari vya Catalan vinaripoti kwamba mshambuliaji machachari wa Barcelona Luis Suarez amekubali kuvunja mkataba wake, kwani yuko mbioni kujiunga na Atletico Madrid, akiwa ametengwa kwenye kikosi chake kwenye mechi tatu za hivi karibuni za kirafiki dhidi ya Gimnastic, Girona na Elche katika kombe la Joan Gamper siku ya Jumamosi. Suarez alionyesha mapenzi ya kutaka kuhamia Juventus na hata kuchukua hatua ya kufanya mtihani wa lugha ya Kitaliano ili kupata uraia. Mambo hayo. Na kufikia hapo ndio nakamilisha michezo kwa siku ya leo. Kwako Mary Mgawe.
Sijali Sande, unayo tena Ijumaa utakuja kutupasha zaidi kuhusu yale yanayojiri katika viwanja vya michezo. Ni hayo tu mtazamaji siku ya leo. Naitwa Mary Mgawe, nikutakie usiku mwema. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kukuletea matangazo haya, basi mimi nasema asante sana kwa nasi siku ya leo. Kesho nayo ni siku tutarejea hapa hapa katika Duniani Leo. Na kesho kwa wale wapenzi wa makala ya afya tutakuwa na Hadija Riami akitupasha zaidi kuhusu yanayoendelea katika ulimwengu wa kitabibu na vile vile masuala mbalimbali ya afya. Tuonane kesho.